Wadau wa mchezo wa riadha mkoa wa Manyara wamelalamikia kukosekana kwa njia ya kukimbilia katika uwanja wa Kwaraa uliopo wilaya ya Babati unaotumika kwa michezo mbalimbali ambao umetajwa kuathiriwa na ujenzi wa uwanja wa mpira wa kikapu na uzio. Wadau hao wa michezo wametaja ujenzi huo kama sababu inayodhoofisha mchezo wa riadha licha ya kutoa ushauri wa namna ujenzi unavyotakiwa kujengwa kitaalamu.
Leo sijui ni mara ngapi mimi nimefika hapa. Jambo ni moja, ni line track ya riadha tu. Uwanja ule wa basket wakati unawekwa pale, kabla hujaanza, nimefika pale, jamani, uwanja huu unawekwa kwenye sehemu ya kukimbilia, lakini hakuna uwanja ukawekwa. Wakati unakaribia kujengwa kabisa, nilienda kwa mkurugenzi nikaeleza hali halisi.
Kwa hivyo kosa kubwa moja ni hilo. Tunachokiomba sasa, kwa sababu mliamua hivyo na bila kushirikisha watu aina yote na wadau, sasa tungeomba sasa kwa pamoja, na wewe ukiwepo kama mkurugenzi, kwa kauli chini ya mkuu wetu wa wilaya, tunaomba uwanja usogee kule, line track zetu zipatikane. Na huu uwanja kwa sasa hivi hatuwezi kusema tunaenda Makatanini kwa sababu hamjatuandalia mahali pa Makatanini, tunakimbilia wapi?
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Babati, Hamis Katimba, amekiri kuathirika kwa mchezo huo wa riadha na kusema kuwa ujenzi huo unaoendelea ni kutokana na kufuata maelekezo kutoka ngazi ya juu.
Sababu lengo la halmashauri katika master plan yake ya mwaka 2017 mpaka 37 mojawapo ni kuweka huu uwanja kwa shughuli mbalimbali za vitega uchumi ikiwemo michezo. Nafahamu michezo aina nyingi sana. Kwa hiyo mchezo pekee ambayo umeathirika baada ya kugawanywa huku eneo hili la serikali ni mchezo wa riadha, ambao sasa kama halmashauri na mkoa utaangalia maeneo mengine kwa ajili ya mchezo huu. Lakini mchezo huu wa riadha kwa sasa hapa eneo liliopo haliwezi kutosheleza kufanya shughuli hiyo. Lakini mchezo mwingine kuna basket, kuna pete, kuna football na kila kitu. Bado ni fursa kubwa ambayo wananchi tunao wa Babati kutumia uwanja huu kwa ajili ya kuja kuwekeza shughuli mbalimbali.
Naye katibu tawala wilaya ya Babati, Halfan Matipula, akaeleza kilio cha wadau wa mchezo wa riadha ni pamoja na kukosekana kwa uwanja wa michezo, hali inayowafanya kukimbilia mkoa wa jirani wa Arusha.
Wadau ambao wanaona wanakosa fursa humu ni watu wa riadha. Na mimi tukiangalia hapa ni kweli tunakosa running track ya watu wa riadha. Na hoja yao ya msingi ni kwamba Manyara hata kwenye maeneo mengine ya riadha tunavyoenda kushiriki, ukiangalia wale wanaoshinda wanaopewa zawadi wengi utakuta asili yao wanatoka Manyara. Lakini kilio chao kikubwa kwamba Manyara ni sehemu, ni kitovu cha riadha, lakini hatuna uwanja, jambo ambalo linafanya hata watu wetu ambao ni wenyeji wa Manyara wanajiandikisha Arusha kwenye mashindano.